Dhihirisho la hasira za Somalia limekuwa wazi kufuatia hatua ya taifa hilo inazochukua kuilenga Kenya, marufuku ya kuingiza zao la miraa kutoka Kenya hadi kumtimua balozi wa Kenya nchini humo ni miongoni mwa mengi yaliyodhihirisha chachu ya uhusiano uliokuwepo. Historia ya mgogoro huu huenda ulianzia katika mzozo wa eneo la mpakani katika pwani ya Bahari Hindi, ila wataalamu wa masuala ya diplomasia wanadai zipo siasa katika kinachoendelea kwa sasa. Mtazamo wao ni rais wa sasa wa Somalia Abdullahi Farmajo anatumia Kenya kujipa umaarufu katika uchaguzi ujao wa urais.
He's now inciting his own population against his own people. The reason why he's targeting Kenya is because he thinks a section of his population have the support of Kenya, have the support of other countries, and he thinks that he's losing.
Kulingana na Profesa Kagwanja, Farmajo anaamini kuwa huenda Kenya imefadhili wapinzani wake, jambo ambalo linachukuliwa kuwa kiini cha hasira zake dhidi ya Kenya.
He performed dismally, perhaps of all the leaders who have come into that country from the beginning of 2004 to date. He goes down in record as the poorest performer who has not advanced the well-being. Al-Shabaab has grown in bound, and I have said this before on camera. His government is fully infiltrated by Al-Shabaab.
Kenya hata hivyo, kupitia msemaji wake wa serikali Cyrus Oguna, imedai kuwa haina nia mbaya na yeyote na hatua wanayochukua kwa sasa ni kutafuta afua ya kidiplomasia.
Now, certainly there are discussions taking place or going on to ensure that the relationships are normalized for normal socioeconomic activities to be able to continue as they were before. So there is a committee that has been put in place to be able to look at those issues that are coming in between these two neighboring countries that have got a lot of history.
Hata hivyo, Oguna alishindwa kuelezea iwapo Kenya itachukua hatua dhidi ya Somalia kwa kumfurusha balozi na maafisa katika afisi hiyo ya ubalozi. Giverson Maina, K24, Nairobi.